Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Siku 16 baada ya msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Jaji Francis Mutungi kueleza kwamba mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina ni mgombea asiye na vigezo vya kikanuni vinavyompa uhalali kupitishwa na chama hicho. Sasa Mahakama Kuu Masijala ya Dodoma inatarajia kumaliza utata kesho Septemba 11 mwaka huu 2025. Mpina alizuiliwa nje ya geti na hivyo kushindwa kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi wa kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC tarehe 27 Agosti kwa maelezo kuwa si mgombea halali wa ACT Wazalendo, jambo ambalo chama hicho kinalipinga vikali na kimefungua kesi. Usikilizwaji wa kesi hiyo inayohusu kupinga kuzuiliwa kurudisha fomu ya uteuzi kwa mgombea Luhaga Joelson Mpina umekamilika mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu waliosikiliza mara ya mwisho tarehe 8 Septemba mwaka 2025 Masijala Kuu Dodoma, ambapo mahakama hiyo imejipa siku tatu na kuelekeza wahusika wafike mahakamani hapo tarehe 11 Septemba, yani kesho, kwa ajili ya kupokea hukumu. Timu hiyo ya wanasheria wa ACT Wazalendo imewasilisha ushahidi na hoja ikionyesha ukiukwaji wa katiba na sheria uliofanywa na Tume Huru ya Uchaguzi katika uamuzi wake wa kumzuia Luhaga Mpina asirudishe fomu zake za uteuzi, jambo lililofanya chama hicho kukosa mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Iwapo mahakama itampa ushindi Mpina na chama chake, na kama Tume Huru ya Uchaguzi itaagizwa kupokea fomu ya mgombea huyo na kumteua kuwania urais, basi ataingia katika mchuano wa urais, huku siku za kampeni zikiwa zimebaki 45 tu kabla ya kufika tarehe 28 Oktoba ambayo ni siku ya mwisho ya kampeni. Mpina ana kiu ya kupambana dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho mgombea wake wa urais anaendelea na kampeni akiwa amechanja mbuga katika mikoa zaidi ya 8 mpaka sasa, na hivi karibuni alisikika akitamba kuwa ana uwezo wa kushinda uchaguzi hata kama atafanya kampeni kwa siku chache tu. Rais Samia Suluhu Hassan alianza kampeni zake Agosti 28 Dar es Salaam na tayari amekatiza katika mikoa mingine ikiwemo Morogoro, Dodoma, Songwe, Mbeya, Iringa, Singida na Tabora. Kwa sasa anakabiliana na wagombea urais kutoka katika vyama 17 vya siasa, lakini watu wamekuwa wakisubiri hatima ya Luhaga Mpina ambaye chama chake kinaonekana kuwa na nguvu zaidi ya wafuasi na ushawishi ukilinganisha na vingine vinavyoshiriki uchaguzi. Mkasa mzima wa Luhaga Mpina ambaye alihamia ACT Wazalendo baada ya kuinguliwa katika kinyang'anyiro cha ubunge ndani ya CCM alikokuwa mbunge kwa takriban miaka 20 ulikuja baada ya Bi Monalisa Joseph Ndala, katibu mwenezi wa CCM Dar es Salaam, kulalamikia kuwa mchakato wa kumteua Mpina kuwa mgombea urais ulikiuka katiba na kanuni za chama hicho. Bi Monalisa alilalamika katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hapa nchini kwamba Mpina alipaswa kuwa mwanachama angalau mwezi mmoja wa ACT Wazalendo ili akidhi sifa za kikatiba na kikanuni kuwania urais, lakini yeye alijiunga ndani ya saa 48 na kuteuliwa kugombea urais. Viongozi wa ACT Wazalendo wanaona hoja hiyo haina mashiko, akieleza kwamba sharti hilo linawahusu wagombea wa nafasi za uongozi wa chama, sio wagombea wa nafasi za kiserikali. Pia wanadai kwamba baadhi ya kanuni zilizonukuliwa kwa mwanachama wao Monalisa Ndala katika malalamiko yake ni za zamani ambazo zilishafanyiwa mabadiliko na hivyo hazitumiki tena. Nini ambacho kitaamuliwa mahakamani siku ya Septemba 11 mwaka 2025? Luhaga Joelson Mpina atasuka au atanyoa? Atatoka kizimbani akilia kwa uchungu au atatoka akiwa na kicheko na tabasamu pana? Je, atatimiza ndoto zake za kuwania urais na kushinda mwaka huu au itamlazimu kusubiri mpaka mwaka 2030? Hili ni jambo la kusubiri na kuona. Kaa karibu nasi Day 2 News ili tukuletee ripoti kamili kutoka mahakamani. Subscribe YouTube channel yetu na usisahau kufollow kupitia Instagram ya Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.